Hello, karibu sana katika mada yetu, na leo tunajifunza kuhusiana na MAGAZIJUTO na ni mada ya darasa la saba, lakini kama unasoma darasa la sita au darasa la tano sio mbaya pia ukijifunza na kujua mapema pia ni jambo zuri. Tuende kwenye sehemu ya msingi. Tunategemea ufahamu nini kwenye sehemu hii? Mwisho wa somo hili mwanafunzi, tunategemea uweze mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kufanya hisabati zenye matendo mawili kwa ufasaha. Hapa nitumie aina ya matendo mawili zaidi ya neno matendo mawili. Tuseme kufanya hisabati zenye aina ya matendo mawili. Lakini jambo la pili, kufanya hisabati zenye aina ya matendo matatu. Jambo la tatu, kufanya hisabati zenye aina ya matendo manne. Na jambo la tano au la nne la mwisho, kufanya hisabati zenye matendo matano. Tukisema matendo matano na aina matano ya matendo, tutanielewa hapo mbele tofauti wake, lakini tunazingatia aina ya matendo, sio matendo. Tuangalie hapo mbele kwa mfano zaidi. Kabla tujaenda mbali, tuelewe maana ya neno MAGAZIJUTO. MAGAZIJUTO, mtu akikwambia MAGAZIJUTO ni nini? MAGAZIJUTO ni kanuni, kama unavyojifunza kanuni ya pembe tatu, unavyojifunza kanuni ya mstatili, unavyojifunza kanuni ya duara. Ni kanuni ya kufanya hesabu yoyote yenye matendo au aina ya matendo zaidi ya moja. Kanuni inayokuongoza kufanya hesabu yoyote yenye aina ya matendo zaidi ya moja. Inaweza ikawa tendo moja limejirudia tukapata matendo mawili, lakini tunaposema aina ya matendo zaidi ya moja, nadhani tutaelewa hapo mbele. Matendo hayo ni yapi? Tendo la kwanza, kwenye neno MAGAZIJUTO tuna mabano. Ma inawakilisha mabano. Kwa hiyo kihisabati ukiona hesabu imewekewa kifungua mabano na kifunga mabano, lile ni tendo la kihisabati ambalo ndio tendo letu la kwanza. Maana yake ukipata hesabu ina mpangilio huo, unatakiwa uanze na mabano. Lakini pia tendo la pili ni gawanya. Gawanya maana yake ni kwamba ni tendo la kugawanya kama ninavyoonekana hapo. Tendo la tatu ni zidisha. Kwa hiyo kwenye neno MAGAZIJUTO ile z inawakilisha zidisha. Kwenye neno MAGAZIJUTO ile ga inawakilisha gawanya. Kwenye neno MAGAZIJUTO ile ma inawakilisha mabano. Lakini pia tuna juu, maana yake inawakilisha jumlisha, na ile to maana yake inawakilisha toa. Kwa hiyo ukiambiwa MAGAZIJUTO maana yake ni mpangilio wa matendo, kwamba ikitokea kuna aina yayo ya matendo, mfano kwenye hesabu yako kuna kujumlisha na kuzidisha, inatakiwa uanze kuzidisha kwanza kwa sababu ni tendo la kwanza, alafu ndio ufuate kujumlisha. Ukianza kujumlisha ukazidisha, inakuwa umekosea utaratibu na majibu yako hayatakuwa sahihi. Kwa hiyo mantiki kubwa MAGAZIJUTO ni mpangilio wa matendo ya kihisabati, kwamba ukitokea umepewa tendo zaidi ya moja la kihisabati, unatakiwa uanze lipi, ufuate lipi. Kwa hiyo ule mpangilio, kanuni yetu tunaita MAGAZIJUTO. Tuangalie kwa upana wake. Tuchunguze mifano ifuatayo. Tumepewa mfano wa kwanza, tuna 25 kujumlisha 46 kujumlisha 20. Sasa hapa ili tuseme hili ni tendo zaidi ya moja, tunachukulia nini? Idadi ya matendo au kitu gani? Hapa tunaangalia aina ya matendo. Tendo hapo tuna matendo mawili ila ni aina moja ambayo ni kujumlisha. Tuna tendo la kwanza ni 25 kujumlisha 26, na tuna tendo la pili ni 25 kujumlisha 46, na tuna tendo la pili ambayo ni 46 kujumlisha 20, lakini matendo yote ni ya aina moja, maana yake ni kujumlisha. Kwa hiyo hiyo sio hesabu ya MAGAZIJUTO. Kwa hiyo hii si MAGAZIJUTO kwa sababu matendo yote ni ya aina moja. Lakini tuchunguze mfano, tuna 25 kujumlisha 46 kutoa 20, maana yake tuna matendo pia mawili, lakini ni ya aina mbili tofauti. Tuna kujumlisha na kutoa. Kwa sababu tuna tendo zaidi ya moja, aina zaidi ya moja, maana yake tuna kujumlisha na kutoa, maana yake hesabu hii ni ya MAGAZIJUTO. Kwa hiyo hii itatakiwa kutumia kanuni ya MAGAZIJUTO kwa msingi wa kwamba utaanza jumlisha, ukikamilisha kupata jibu utaenda kwenye toa. Lakini pia tuchunguze mfano, tuna 46 kutoa 20 kwenye mabano mara mbili.
Hii pia ni magazijuto. Kwa nini ni magazijuto? Kwa sababu tendo la kwanza ni mabano, ambapo ni 46 kutoa 20 limefungiwa mabano. Hilo tendo sio ni la kutoa, hilo tendo ni la mabano, lakini ndani ya mabano tuna hesabu ya kutoa. Kwa hiyo tendo hapo tunalolihesabia ni mabano. Kwa hiyo ni 46 kutoa 20 na tendo letu hapo ni mabano. Kwa hiyo tutaanza na 46 kutoa 20 kwa sababu ni iko ndani ya mabano. Lakini tungefuata mpangilio wa magazijuto, itakiwa hiyo tuanze kuzidisha ndipo tuendelee na mabano. Kwa hiyo kwa mpangilio wa kawaida maana yake tutaanza na mabano kwa sababu 46 kutoa 20 iko ndani ya mabano. Kwa hiyo hii ni magazijuto. Lakini pia tuna asi 8 iliyofungiwa kwenye mabano mara asi 2 ambayo imefungiwa kwenye mabano. Hiyo sio magazijuto. Hapo lengo la kufungia mabano hizo alama ni kutochanganya, kutochanganya alama hiyo ya asi na kuzidisha, kuzitenganisha. Kwa hiyo hiyo sio hesabu ya magazijuto. Kwa hiyo kwa sababu tendo letu pale lililopo ni moja ambayo ni kuzidisha. Kwa hiyo hiyo sio magazijuto, tutahesabia kama magazijuto. Lakini tuna asi 8 ambayo iko kwenye mabano mara asi 2 ambayo iko kwenye mabano kugawa kwa 4. Maana yake hii kwenye mpangilio wetu tuna tendo zaidi ya moja. Kwa hiyo tuna kuzidisha na kugawanya. Kwa hiyo hii ni magazijuto. Kwa hiyo tuna tendo zaidi ya moja. Kwa hiyo ikitokea umepewa hesabu 40 kutoa 20 kutoa 30, hiyo sio magazijuto kwa sababu matendo uliopewa yote ni kutoa. Hakuna tendo ambalo limeingia hapo katikati. Lakini ukitokea umepewa hesabu 2 kujumlisha 3 mara 4, hiyo tayari ni magazijuto kwa sababu kuna tendo zaidi ya moja. Kuna tendo la kujumlisha na kuna tendo la kuzidisha, kwamba 2 ujumlishe 1 uzidishe kwa 4. Kwa hiyo ili useme ni magazijuto, fasili yake ni lazima kuwe na aina zaidi ya moja. Kama ni tendo moja lakini limejirudia rudia, hatutohesabia kama magazijuto. Asante sana, tuendelee na sehemu inayofuata. Sehemu hii tujifunze ukitokea umepewa hesabu ambayo ni matendo mawili ya kihisabati. Umepewa matendo mawili ya kihisabati na unatakiwa kufanya. Na mfano wetu wa kwanza ni 26 kujumlisha 10 kutoa 15. Kwenye mtihani unaweza ukapewa namba ndogo namna hiyo, lakini pia unaweza ukapewa namba kubwa kuliko hizo. Nimetumia namba hizo ndogo ili tupate urahisi wa kuelewa. Tunachotakiwa kujifunza hapa sio kujumlisha na kutoa au kuzidisha na kugawanya. Unatakiwa uwe unaweza kujumlisha, kugawanya, kuzidisha na kadhalika. Tunachojifunza hapa ni tendo gani zaidi unatakiwa uanze ukitokea umepewa tendo zaidi ya moja. Kwa hiyo mpangilio, uanze na lipi, ufuate na lipi. Kwa hiyo tunachojifunza hapa hususan kwenye mada ya magazijuto ni mpangilio, sio namna ya kufanya hesabu za kujumlisha au namna ya kufanya hesabu za kugawanya. Ni mpangilio wa matendo, kwamba ikitokea nimepewa tendo zaidi ya moja, napaswa kuanza tendo hili ndipo nifuate tendo hili. Na ili ufanye hivyo inatakiwa uandike kanuni yako pembeni ya magazijuto. Kwa mimi nimeandika kanuni yangu hapo pembeni, magazijuto. Hesabu niliyopewa ni 26 kujumlisha 10 kutoa 15. Hatua ya kwanza nitakagua kupitia kanuni yangu. Je, kwenye hesabu yangu nina mabano? Kama yapo nitaanza kufanya mabano. Kama hamna nitasema kwamba sina. Je, kwenye hesabu yangu nina tendo la kugawanya? Kama lipo nitafanya tendo la kugawanya. Kama hamna nitasema sina. Kwenye hesabu yangu nina tendo la kuzidisha? Kama lipo pia nitaanza na kuzidisha. Kama hamna nitasema sina. Kwenye hesabu yangu kuna tendo la kujumlisha? Kwa mujibu wa hesabu yetu tendo la kujumlisha lipo, ambayo ni 26 kujumlisha 10. Kwa hiyo tendo la kujumlisha lipo. Ni lipi? Ni 26 kujumlisha 10. Kwa hiyo sasa tunatakiwa kufanya kwanza hesabu hiyo, 26 kujumlisha 10. Kwa hiyo ukichukua 26 kujumlisha 10 utapata 36. Kwa hiyo baada ya kuandika 26 kujumlisha 10 utachukua jibu ulilolipata. Utaandika sasa itakuwa ni 36 sawa sawa na 36 kutoa 15. 36 imepatikanaje? Tumechukua 26 kutoa 10, no, 26 kujumlisha 10, tumetoa na ile 15 ambayo Iko pale. Kwa hiyo tumeipata 36 baada ya kuchukua na 26 kujumlisha 10. Ukichukua 26 kujumlisha 10 unapata 36. Na hesabu yetu inaendelea ni kutoa 15. Kwa hiyo kunaendelea na kanuni. Je, kwenye hesabu yangu kuna alama ya kuna tendo la kutoa? Jibu lipo, ni ngapi? Ni 36 kutoa 15. Kwa hiyo ukichukua 36 kutoa 15 utapata 21. Utapata 21. 36 kutoa 15 utapata 26. Kwa hiyo jibu lako no 21. Kwa hiyo jibu lako litakuwa sawa sawa na 21. Kwa hiyo tunachoangalia hapo kikubwa ni nini? Tunachoangalia ni mpangilio wa matendo, kwamba unatakiwa ikitokea umepewa tendo zaidi ya moja uangalie tendo lipi la kwanza. Kwa hiyo utajua lipi la kwanza kwa kufuata kanuni yako ya magazijuto, kwamba ma ni mabano, ga ni gawanya, zi ni zidisha, juu ni jumlisha, to ni toa. Kwa hiyo utaanza, je, na mabano? Kama unayo utaanza kufanya mabano, na gawanya kama unayo. Kwa hiyo hivi hivyo mpangilio hadi unakamilika. Hapo utakuwa umefanya hesabu kwa usahihi. Twende kwenye mfano wa pili. Mfano wa pili tumepewa 26 mara 10 kugawa kwa 2. 26 mara 10 kugawanya kwa 2. Hatua ya kwanza ni kuandika kanuni yetu. Kanuni yetu ni magazijuto. Hiyo ndo kanuni yetu ambayo tunaitumia kwenye tendo zaidi ya moja. Na kwa nini tumegundua hapo kuna tendo zaidi ya moja? Tunakuzidisha na kugawanya. Kwa hiyo hiyo ni tendo zaidi ya moja, ni lazima tutumie kanuni. Kwa hiyo tutaanza tena. Je, kwenye hesabu yangu niliyopewa kuna mabano? Hakuna. Pale tunaweka x. Kwenye hesabu yangu niliyopewa kuna gawanya? Ipo. Kwa hiyo kabla hatujaanza 26 mara 10 tunatakiwa tugawanye kwanza, ambapo itakuwa ni 10 kugawanya kwa 2. Kwa hiyo ukichukua 10 ukagawa kwa 2 maana yake utapata 5. Kwa hiyo itakuwa sasa 10 kugawa kwa 2 sawa sawa na 5, itakuwa sawa sawa na 26 mara 5. Kwa sababu gani? 10 tumeshaigawa kwa 2 tumepata 5. Kwa hiyo tunaloliweka ni jibu tulilolipata baada ya kufanya tendo husika. Kwa hiyo hatutoandika tena 10 kugawa kwa 2. 10 kugawa kwa 2 tumefanya, jibu lake tumepata 5. Kwa hiyo itakuwa ni 26 mara 5 ndio jibu tulilolipata. Je, tunakuzidisha ipo ambayo ni 26 mara 5. 5 mara 6 ni 30. Unaandika 0, unashika 3. 5 mara 2 ni 10. Na ile 3 ni 13. Kwa hiyo utapata ni sawa sawa na 130. Kwa hiyo tendo letu la kuzidisha lipo ambayo ni 26 kuzidisha kwa 5, ambapo ukizidisha utapata ni 130. Hesabu yetu imeisha. Kwa hiyo hatuna kutoa wala kujumlisha. Kwa hiyo mpangilio ndio jambo ambalo unatakiwa kujifunza kwamba okay, nikipewa tendo zaidi ya moja ni lazima nitumie mpangilio huu. Cha kwanza nitaangalia mabano. Kama ipo inatakiwa nifanye kwanza sehemu ya mabano. Nikimaliza nitaenda kuangalia kugawanya. Kama ipo nafanya. Kama ipo naenda kuangalia kitu kingine. Kuzidisha, je ipo? Ipo, unafanya. Kama ipo naenda. Kwa hiyo unavyoweka neno magazijuto kichwani ujue kwamba umetunza mpangilio wa matendo, kwamba nianze lipi nimalizie lipi ikitokea nimepewa matendo zaidi ya moja. Twende kwenye mfano wa tatu. Na mfano wa tatu tunaendelea na sehemu yetu ya matendo mawili ya kihisabati kwenye magazijuto. Tumepewa asi 26 kujumlisha asi 10 mara asi 2. Kwenye sehemu hii hatutojifunza sijui mambo ya sehemu, mambo ya desimali, mambo ya asi na chanya, mambo ya namba mzima na kadhalika. Hapa tunajifunza mpangilio wa matendo. Kwa hiyo kama una changamoto kwenye hasi na chanya, nenda kapitie sehemu ya hasi na chanya. Kama una changamoto ya desimali, nenda kapitie desimali. Kama una changamoto ya sehemu, nenda kapitie sehemu. Kama una changamoto ya namba mzima, nenda kapitie namba mzima. Hapa tutakachojifunza ni mpangilio, na ndio maana nimejitahidi kuweka namba ndogo za kawaida ili tuweze kuelewana vizuri. Tunachojifunza ni tendo lipi liwe la kwanza, lipi liwe la mwisho ikitokea umepewa matendo yaliyochanganyika kama hivyo. Kanuni yetu ni magazijuto. Kwa hiyo kwenye magazijuto, kwenye mfano wetu wa tatu tutaanza tena. Je, kwenye hesabu yetu tuna mabano? Tukumbuke kwamba ile iliyofungwa pale Kutuonyesha hasi 10 na hasi 2 sio mabano kwa mujibu wa ule mfano wa kwanza kamoja au kuangalia jaribu kupitia kule mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu ile imefungwa kutenga alama hii hasi isionekane imejichanganya na ile chanya na ile kujumlisha kuliko na changanya. Pale amelenga kutoa kujumlisha isikuchanganye. Kwa hiyo ili isikuchanganye ameamua kufungia mabano, kuweka kwamba hiki kinahusiana na namba 10 peke yake, hiki kinahusiana na namba 2 peke yake, lakini sio mabano. Kwa hiyo kwenye hesabu hii hatuna mabano. Lakini pia je, tuna kugawanya? Kwenye hesabu hii hatuna kugawanya. Tuna kuzidisha, ni kweli tuna kuzidisha ambapo ni hasi 10 mara hasi 2. Kwenye kanuni za hasi na chanya, ili uchukue hasi 10 mara hasi 2, tutaanza hasi mara hasi. Kwa kanuni za hasi na chanya tunasema hasi mara hasi ni hasi, ni chanya, hasi mara chanya ni hasi, chanya mara chanya ni chanya, chanya mara hasi ni hasi. Kwa hiyo hapo hasi mara hasi, maana yake ukichukua hasi mara hasi utapata chanya. Ukichukua 10 mara 2 utapata 20. Kwa hiyo jibu litakuwa ni chanya 20. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa sasa na hasi 26 kujumlisha chanya 20. Tumepata chanya 20 kwa sababu tumechukua hasi mara hasi imekuwa chanya, 10 mara 2 ni 20. Kwa hiyo ni hasi 26 kujumlisha chanya 20. Wakati wa kufanya hesabu za hasi na chanya, tunavyokuwa kwenye kujumlisha ni lazima tuzingatie kanuni pia kujumlisha na kutoa. Tuzingatie kanuni za hasi na chanya kwa msingi wake. Tunaenda kwa sehemu iliyofuata. Kwenye kuzidisha tumemaliza, tunaendelea na kanuni yetu ya MAGAZIJUTO. Je, kinachofuata nini? Juu ambaye ni jumlisha. Kwenye hesabu yangu ninajumlisha, jibu ipo ambaye ni hasi 26 kujumlisha chanya 20. Hatua ya kwanza hii ni hasi na chanya, kwa hiyo tutafuata kanuni za hasi na chanya. Tutachukua chanya mara chanya ambapo tutapata chanya. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa sasa na hasi 26 na chanya 20. Fasili yake ni nini? Tuchukulie hasi ni kama deni na chanya ni kama kitu ambacho wewe unacho. Unadaiwa shilingi 26 na fedha ulionayo kwa ajili ya kulipa ni shilingi 20. Kwa hiyo ili ufanye vizuri hesabu za hasi na chanya kwenye kujumlisha na kutoa, chukulia hasi ni kama deni na chanya ni kitu ambacho unacho wewe. Kwa hiyo tunadaiwa shilingi 26, lakini fedha ambayo unayo mfukoni kwa ajili ya kulipa ni shilingi 20. Maswali yanatakiwa ujiulize yafuatayo. Je, nikiwa nadaiwa shilingi 26 na mfukoni nina shilingi 20, nikalipa ile shilingi 20 ambayo ninayo kwenye deni langu la shilingi 26, deni litakuwa limeisha, deni litakuwa limebaki, au inatakiwa nirudishiwe change? Kwa hiyo ukitafakari hapo utagundua kuwa deni ni kubwa kuliko fedha ulionayo. Kwa hiyo deni litaendelea kuwepo, lakini halitobaki tena shilingi 26. Deni litakuwa ni shilingi 6. Kwa hiyo itakuwa kwa kuwa ni deni, maana yake itaendelea kuwa hasi. Kwa hiyo itakuwa ni hasi 6. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo tulitakiwa kufanya. Kwa hiyo msingi wako mkubwa ujikite kwenye kanuni ambayo ni MAGAZIJUTO, na kwenye upande wa kanuni ya MAGAZIJUTO unatakiwa kujikita kuangalia tendo lipi ni la kwanza kuliko lingine ukipewa matendo kadhaa. Kwa hiyo unaweza ukapewa matendo kwenye mpangilio ambao sio huo ambao umeuzoea, lakini ukiwa na MAGAZIJUTO maana yake utajua okay, nianze na tendo hili nimalizie na tendo hili. Ndio msingi mkubwa wa MAGAZIJUTO. Tuendelee na mfano wetu wa mwisho kwenye kipengele hicho ambacho ni matendo mawili ya kihisabati. Na nimejitahidi kuweka mifano yenye namba ndogo ili tujitahidi kuelewa zaidi. Kwenye mfano huu tuna matendo mawili. Mtu mwingine anaweza akasema mbona tuna matendo matatu? Tuna mabano, tuna kutoa na kujumlisha. Mabano ndio tendo tunalolihesabu hapo kwenye MAGAZIJUTO. Kutoa hatutolihesabu kwa sababu liko ndani ya mabano. Kwa hiyo kutoa ni hesabu nyingine inayopatikana ndani ya mabano. Kwa hiyo hapo ni matendo mawili, ni mabano na kujumlisha. Na kwa mantiki ya MAGAZIJUTO tukiweka kanuni yetu hapo, maana yake tuna mabano. Swali la kwanza ndio kipengele cha kwanza, ma inawakilisha mabano. Jibu ni kwamba tunalo mabano. Ni ngapi? Mabano ni 16 kutoa 10, kwamba ndani ya mabano Unatakiwa ufanye nini? Uchukue 16 kutoa 10. Kwa hiyo tendo pale sio ni kutoa, tendo ni mabano, ila ndani ya mabano ndio kuna hesabu ya kutoa. Kwa hiyo 16 ukitoa 10 maana yake utapata 6. Kwa hiyo hesabu yetu sasa itabakia kuwa 6 kujumlisha 1, kwamba mabano tumeyachakata. Baada ya kuchukua 16 kutoa 10 tumepata 6. 6 tukijumlisha 1, sasa tunaendelea na kanuni yetu. Je, tuna kugawanya? Hatuna. Tuna kuzidisha? Hatuna. Tuna kujumlisha? Ndiyo. Kujumlisha ipo ambayo ni ngapi? Ni 6 kujumlisha 1 ambayo jibu lake sawa na 7. Kwa hiyo hivyo ndio tunavyotakiwa kufanya na tumepata jibu. Kwa hiyo tendo la mwisho pia halipo. Kwa hiyo kwenye misingi ya magazijuto, unachotakiwa kujifunza na kuelewa ni kwanza maana ya neno magazijuto, kwamba magazijuto inawakilisha ni tumesema ma ni mabano, ga ni gawanya, zi ni zidisha, juu ni jumlisha, to ni toa. Kwa hiyo mwanafunzi hakikisha una uwezo wa kufafanua kwamba ukiambiwa magazijuto maana yake nini, huo una uwezo wa kufafanua. Kama huwezi kufafanua maana yake inakuwa ngumu sasa wewe kujua hili tendo ni lipi. Kwa hiyo unatakiwa uweze kufafanua. Kitu cha pili maana yake ndio mwongozo wako. Ukisema magazijuto napitia je? Swali langu lina mabano? Halina. Linagawanya, kama ipo nafanya gawanya. Kwa hiyo huo ndio mwongozo wako kwenye hesabu za magazijuto. Nitaweka zoezi hapo baadaye, tukimaliza matendo ya kihisabati matatu. Nitaweka zoezi la pamoja. Asanteni sana, tumuendelee kuwa nami.